Bwana, yote sasa yale ambayo ameyazungumza kwako Musa, unadhani ameweka mambo shwari kwa hizi kelele ambazo zimekuwa sehemu za hivi karibuni? Lakini ukimaliza hapo utuambie pia nini kinapaswa kufanyika na Simba. Alex ameeleza kwamba sasa ni wakati wa kumkataa Mo, akae pembeni, waletwe watu wengine.
Kusema kwamba imekuja ku clear the air, hapana. Mi nafikiri imeongeza confusion. Yaani tuseme sijui niite, nitumie neno speech itakuwa sawa, au tuseme au ni tamko au ni tuseme, nafikiri kwamba kuongea kwa Mo kumekuja kuongeza maswali zaidi kuliko majibu. Baada ya kuzungumza ni kwamba vitu vingi sana vime zua viulizo kwa maana namna ambavyo klabu inajiendesha, na hapa ndani unaweza ukauona kama mfano hai wa kile ambacho tulikuwa tunajaribu kuzungumza na kujaribu kujiuliza maswali ya hapa na pale mengine ambayo yasiyokuwa na majibu kutokana na kile ambacho anakizungumza. Kwa hiyo kwangu kama target yake ilikuwa ni ku clear the air, nafikiri kwamba imekuwa ni wrong timing, lakini pia kwa maana kwamba yani amekosea kwenye makadirio ya muda, lakini pia amekosea kwenye kuchagua nini cha kuzungumza kwa wakati gani. Nadhani kwenye wakati kama huu, kama lengo alikuwa anapataka kuhakikisha kwamba anazungumza na kuwaleta watu pamoja, kwa sababu sisemi kama kile alichokiongea ni kibaya, hapana. Kuna wakati, kuna sehemu ambayo amewasihi watu wawe wamoja kwa ajili ya kushikamana, kuisukuma Simba kwenda mbele, jambo ambalo ni la msingi, na nafikiri kwangu ingepaswa angeanzia pale pengine labda kwenda mbele huko alikoenda kumalizia, kuliko kuanza kwa kuzungumza namna ambavyo yeye ni muhimu kwenye klabu ya soka ya Simba na namna ambavyo akishutumu, kwa sababu hilo unaweza kusema kwamba ni shutuma indirect.
Yaani ni kama imekuwa mipasho.
Yani kuna namna pia kama wamewachongea barabara ya wengine kuingia shimoni, waonekane kwamba wenyewe ndo wana changamoto zaidi kuliko yeye, ila yeye yuko perfect.
Yeah.
Kwa hiyo angeachana na huko kote ambako ni kama vile alikuwa anajaribu kujiremba yeye na CV yake kwa Simba kwa kile anachowafanyia, then angeenda moja kwa moja tu kwenye mipango, kuelekea kwenye mipango inayokuja kwamba sasa wao kama klabu ya Simba tunafahamu tayari wako hapo. Kila mmoja ana picha na idea yake kichwani ya nini ambacho kimeifikisha Simba pale ilipokuwa imefika, si ndio? Lengo ilikuwa inapaswa kuja aanze kuzungumza kwa kuambia ni kwa namna gani wanatoka pale walipo, si ndio? Na nini ambacho kinaweza kutarajiwa ama kitu gani ambacho mashabiki wanapaswa kufanya kwa wakati huu, ambayo unasema ingehitaji zaidi utulivu, ushirikiano na kuiamini pengine au kuuamini uongozi wao ambao wameupa kwa maana kwamba ile nafasi ya kuongoza wafanye maamuzi.
Unaona hapo pashikiliwe utulivu, mshikamano na nini, au watu washikilie bomba huku ambako wanachochea mambo yanaanza kuonekana hadharani.
Sasa kwa upande
Watu washikilie utulivu huo, amani, mshikamano, au waje waendelee kushikilia bomba hii.
Unajua hiki nimezungumza kama upande wa kiongozi. Yaani unajua kwa kama kiongozi huwezi ukaja ukahamasisha watu wafanye harakati zinazofanyika ikiwa wewe ni sehemu ya uongozi. Kama wewe ni kiongozi na unaona kwamba tulipo sio sawa, ulipaswa kuchukua hatua ya kwanza kwanza wewe kuwajibika. Sio, unaelewa? Ila kwa sababu wameshindwa kuwajibika na alitaka kuja kuambia watu, ingepaswa wasii kwamba waendelee kuwaamini, wafanye kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa maana kwamba huo ni kwa upande wa nini? Uongozi. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukisema watu wawajibike, wang'atuke, imeonekana ni kama pande zote haziko tayari na hilo, si ndio? Kama hamko tayari, mnafanya nini ili klabu iende mbele? Kwa sababu inawezekana watu wa nje wameshindwa kuwaamini, si ndio? Lakini ninyi mnaamini bado mna kitu ambacho mnaamini kwamba mnaweza mkaifanyia klabu, si ndio? Na mnaweza mkawaaminisha watu kwa kufanya kile ambacho mnaamini kwamba mnaweza mkafanyaje, mkakifanya. Sasa wakati mnataka nafasi ya kufanya hiki ambacho mnaamini mkikifanya klabu itakuwa mahala sahihi, mlipaswa kuambia watu basi angalau wawaamini au wawape hiyo nafasi ya ninyi kufanya kile ambacho mnafanyaje, mnataka kukifanya. Lakini sio kuja kuanza tena kuigawanya timu kwa kuonyesha nani hafanyi nini na nani anafanya nini, kuonyesha yani, kwa sababu kilichofanyika ni kama vile yeye alikuwa anajivutia zaidi, tunasema mwamba ngoma anavutia upande wake. Kwa hiyo angalau angefanya hivyo kama tayari walikuwa wameona kwamba maamuzi kwa upande wao sahihi ni kuendelea kubaki pale. Ila sasa tukija kwa upande wa wanachama, mimi natamani harakati ziendelee, kwa sababu hakuna wakati mwingine bora zaidi ambao wanaweza wakashikilia na kufanya hiki ambacho wanakifanya tofauti na muda huu. Wakisubiri baadaye waseme kwamba tutulie kwanza tusajili, ligi itaanza. Ukianza harakati wakati wa ligi utaonekana wewe unataka kuivuruga timu, kwa sababu hata wachezaji ambao umewasajili wakati mwingine wanaweza wakawa restless. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kazi kwa ufanisi kwenye mazingira ambayo hayampi utulivu wa yeye kufocus na kile ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo kama kuna wakati wa kusukuma na kuleta mabadiliko kwa Simba ni wakati huu, sio, unaelewa? Kwa sababu bahati nzuri ni kwamba changamoto, madhaifu kwa asilimia kubwa yamekwisha kuonekana. Shida iliyopo ni kwamba wanasimba wengi, mashabiki na wanachama ni waoga, wanaongozwa na hofu. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya pia hata ya mabadiliko yaonekane kuwa ni magumu, kwa sababu wanahofia kwamba Tukimuudhi akiondoka itakuwaje? Sio wewe, wana zile sintofahamu ambazo zinawafanya wenyewe waogope kupiga hatua na kujaribu kutafuta kitu ambacho kinaweza kuwa ni suluhisho la muda mrefu. Lakini wakati mwingine mabadiliko huwa yanakuja pia na kuumia. Watu wasiogope kwamba unaweza ukajikuta wakati huu mkapitia kwenye sintofahamu ambayo zinaacha maswali, lakini mkapata suluhisho ambalo litaifanya Simba iende pengine kwenye level za kina Ahli wakiwa wanaongozwa smoothly. Leo hii Al Ahli kwa mfano, kuna jambo alienda sawa, umsikii mtu anamwambia mtu ng'atuka. Yaani yeye mwenyewe utasikia Al Khatib mwenyewe anaamua bana, sasa mimi nilipofika nimeshindwa kwa, yaani mtu anajua kwamba kuna sense of accountability kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo.
Mimi naona kama Tanzania hiyo hatujaumbiwa hiyo.
Lakini leo lakini sisi kwetu hapa
Hiyo yani, hiyo bana hiyo Musa, sisi hatujaumbiwa. Hasa kwenye mpira wetu hatujaumbiwa hiyo.
Unajua sisi kuna
Yaani mtu kujiengua kuondoka kwa sababu ya mambo hayajatimizwa na anajua kabisa. Mimi nitakupa mfano Musa, yuko mtu aliahidi ndio mwisho kufungwa na Yanga. Aliahidi na tena kwenye ahadi za kuomba kura za wanachama, naongopa bwana Alex.
Murtaza Mangungu.
Lakini sio amepigwa back to back.
Na bado yupo.
Yupo.
Wamekula chuma mbili, yupo. Wamekula chuma moja, yupo.
7.
Wamekula 5, yupo. Wamekula.